Ujumbe mkubwa ninaweza kuwapa wanasimba mwaka huu kwanza ni kuwapongeza na kuwataka waendelee kusherehekea ushindi wa VPL mwaka 2018. Tumeweza kuchukua ubingwa, lakini pia ni kuwataka waendelee kuishabikia timu yetu ya Simba kwa nguvu na kwa hamasa ya hali ya juu wakati tukijiandaa kwenda kwenye mashindano mengine ya kanda ya Afrika. Lakini pia kuwapongeza sana wachezaji wetu wa timu ya Simba Sports Club kwa kutuwezesha kushinda ubingwa wa mwaka 2018, lakini pia mashindano yaliyomalizika jana ya SportPesa kwa kushika nafasi ya pili. Maana kila mtu anajua kilichowapata wenzetu walivyothubutu tu kutia mguu wakapigwa tatu wakarudi nyumbani. Japokuwa leo wanatukejeli sisi kwa kushika nafasi ya pili, wao walitoka mechi ya kwanza. Kwa hivyo zaidi ni kutaka washabiki wenzangu wa timu ya Simba Sports Club waendelee kuwa na hamasa, waendelee kufarijika, lakini pia waendelee kuwa kifua mbele katika kuishabikia timu yao.
Inakwenda katika anga za kimataifa sasa kuwakilisha nchi. Unafikiri Simba sasa hivi inaweza ikafika mbali hata kutwaa kombe la Afrika?
Uwezo huo tunao, tuna mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu yetu. Kwa hivyo matatizo madogo madogo ya pesa, matatizo madogo madogo ya kiutawala, ya kiufundi sasa yatapungua. Lakini pia tuna timu nzuri, vijana wako imara, wana walimu wazuri, na ninaamini wakisikiliza mafundisho na ushauri wa walimu wetu wanaweza wakafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Unaiona Simba ya namna gani msimu unaofuata?
Naona Simba mpya, Simba tofauti, na nina imani kubwa mwakani tena 2019 Simba inaweza ikawa mabingwa wa VPL.